It's a very sad day to us as members of this nation. Tumeona jana kuna wakili amepigwa risasi, ukweli uongo? I want to get you back to the history of the youths of 1950s. Sasa nyama youths wa 1950s waliamua kupigania hii nchi, waliamua kuipigania kwa sababu waliona hii nchi inaenda kwa mikono mibaya, na wakamanage na wakafukuza wabeberu hii Kenya. But there are some people wenye walijirundukiza pamoja na wakaamua kuchukua resources za hii nchi kama mashamba. I want to say this without contradicting myself. We all know kuna shamba inapiganiwa hapa Thika Road, na hiyo shamba inapiganiwa kwa sababu Wahindi wana feel like wako decongested hapa Parklands na wanafaa kwenda Thika Road. Ukifanya research mzuri ya hiyo shamba unapata in 1989 KCB ilipatiana loan kwa sababu ya hiyo shamba. Na mimi najiuliza aje, mtu mwenye anaweza kuwa na shamba ya more than 150 acres prime land aliitoa wapi? Mwenye anadai ni mwenye hii shamba ni mtoto wa brother ya the first president of this nation. Kama kumekuwa na wrangles kwa hiyo shamba for more than 30 years, Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa president wa hii nchi for more than 10 years, for 10 years. It is the brother to Beth Mugo. So I'm asking questions. Sasa zenye sisi kama Wakenya waliamua wabeberu lazima waende, mashamba ya wanamlima ilienda wapi?
Tuongee Kiswahili tu.
So I'm urging the DCIs. Saa hizi watu wameanza kupoliticize hiyo issue. Wengine wanasema ati huyu mwanaume alikuwa kwa timu ya IEBC. Wengine wanasema alikuwa lawyer sijua nini. So we are saying this. Sasa zenye wenzetu walichukua serikali 1963, I can tell you for free, by that time capital city ya Kenya ilikuwa Machakos. Lakini kwa sababu some people wanted to benefit themselves, waka move capital city from Machakos Ukambani, wakaileta Nairobi, ndio wa centralized government. Vibe Tribe, One nation, Vibe Tribe, One nation.
One nation. One tribe. One nation. One tribe.
So we are saying this in a nutshell. The reason as to why sisi kama vijana tunasema hii nchi inaenda place mbaya ni kwa sababu kuna vitu zinaitwa historical injustices. Before post election ya 207, hii Thika Road haikuwa na mashamba maguta maguta, lakini sasa yenye watu walidisplaciwa Eldoret, wengine wakadisplaciwa Mombasa, wengine wakadisplaciwa Kisumu, wote wakapelekwa mlima, ndio kukazaa kitu yenye inaitwa maguta maguta. Swali yenye mi hujiuliza ni hii, mabrothers wangu wa mlima, mashamba zenyu zilienda wapi? Vibe Tribe, One nation.
One nation. One tribe.
So that's why we are saying as youths, we have a blueprint yenye ita resurrect economy ya hii nchi, yenye itaangazia mambo ya social and economic empowerment, yenye ita restore Kenya ikuwe moja bila kuangalia ukabila, bila kuangalia race na bila kuangalia umetoka uko na pesa ngapi. Vibe Tribe, One nation.
One nation. One tribe.
So we are urging the DCI muinvestigate kifo ya huyo wakili without being politicized. Muangalie kutoka nyuma, kama ni mambo ya hiyo shamba, kama ni mambo ya hiyo IEBC, kama ni mambo yake personal, kwa sababu one of the reasons why we are in this cause ya the third liberation of this nation, it is because we want to have a cure that will cure this nation for the next like 50 years. And that's why we are saying like youths, we already have a blueprint yenye ita resurrect economy ya hii nchi na yenye itafanya biashara zirudi na yenye itamaliza ukabila kwa hii nchi. Vibe Tribe, One nation, Vibe Tribe, One nation.
One nation. One tribe. One nation.